Oya, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Full mzuka kabisa yani.
Kwema kabisa.
Kwema mwanangu yani kwa.
Naona unaendelea na mishe.
Napiga kazi, napambana.
Sasa hiki ni nini mshikaji wangu?
Na hii ni samaki hapo na kinatolewa kwenye kidali.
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 Kidali ndo nini mwanangu?
Kidali inapatikana kwenye samaki pale kile cha kufanya fanya hivi, sio unaona?
Ah, ndo kidali hicho.
Hichi ndo kidali, mboga hii.
Sasa mboga hii. Sasa baada hapa zinaenda wapi mshikaji wangu?
Hizi zinaenda Kongo hizi.
Ah, kwa hiyo Wakongo ndo wanakula haya mabaki ya samaki au?
Sasa hapo sio mabaki ya samaki, hii ni mboga tu, ila mboga kama mboga.
Ah, hii ni mboga. Sawa sawa. Naona wafanyabiashara wengine wamehamishwa kutoka soko kuu la hapa la Mwaloni Kirumba, wamerudishwa huku maeneo ya huku kwenu. Changamoto nini?
Kusema kweli hapo brazangu mimi sijui.
Haujui, lakini biashara yenu inaendeleaje kwa sasa?
Hivi hivi tunamshukuru Mungu.
Eti haina shida mwanangu. Haya, poa poa. Hapa nipo eneo la Mwaloni Kirumba, sehemu ambako wafanyabiashara wadogo wadogo walikohamishiwa kutoka soko kuu. Kama vile unavyoweza kutazama shughuli zao zikiendelea kama kawaida asubuhi na mapema ndani ya jiji la Mwanza, maeneo ya Kirumba Mwaloni.
Wakati mtu mtasikia habari njema za Mungu, habari
Nikiwa eneo hili ni eneo maalum kwa wapaa samaki wakiwa hapa maeneo ya hapa Mwaloni Kirumba wakiendelea na shughuli zao kama unavyoweza kuona shughuli zikiendelea kama kawaida.
sema kutokuamini ni dhambi mbele za
Kwa taarifa zaidi tembelea chaneli yetu Kanyasi TV uweze kusubscribe na kulike na comment na kushare kupata habari zaidi.
zaidi katika nchi. Anasema wala tenda zipasavyo. Sasa katikati ya watu wa Mungu na hata wale ambao haya yote, haleluya, haleluya. Nahitaji kuomba kwa ajili ya eneo hili lote, maana ni mara kama vile mara ya kwanza kufika hapa, na siku ya jana nilikuta yako maandalizi yaliyokuwa yanaendelea maeneo haya. Haleluya. Najua kama mtumishi wa Mungu lazima uangalie ili ufungue, alafu watu wanapoendelea shughuli ya kazi zao wasiinuke wakina chuma ulete, wasiinuke wale waharibifu wenye wivu ambao tabia zao ni mbaya kuharibu maisha ya watu na biashara za watu. Kama tuko pamoja, hebu punga mkono wako tusalimiane hewani. Haleluya! Yesu ni upendo, anawapenda watu wote, hana ubaguzi wa rangi, wakubwa kwa wadogo, watu wote anawapenda kama walivyo. Kwa hiyo karibu sana tuweze kusikia habari njema za Injili siku ya leo, ambayo ni siku njema kabisa, siku nzuri. Yesu ana kusudi njema.